Karibu Tuzo Online.
Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisheni tena timu zinashakaribisha. Yes, karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao KMC, zote kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Septemba 7, 2022. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukizungumza na makocha pamoja na manahodha ama wachezaji wenye ushawishi kwenye vikosi vya timu hizo. Wanakwenda wanazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo husika na pia kutuma ujumbe kwa mashabiki wa NBC Premier League pamoja na mashabiki wa timu zao. Kwa kuanzia tuko na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola akiwa ameambatana na nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Wao wanakwenda kutueleza wamejiandaje kwenda kuivaa KMC na mambo mengine ya usuyo mchezo huo wa kesho. Karibu Selemani Matola, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kiukweli tunamshukuru Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC. Lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante, karibu.
Mimi nafikiri mfumo sio kwamba unamtegemea striker peke yake afunge. Kwa hiyo kwa striker, lakini watu wengine wakapata nafasi ya kufunga kupitia kwa striker yule pale. Nafikiri tumecheza game mbili na tumepata matokeo mazuri na magoli mengi tu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaendelea na mtindo huo, hata kama striker kufunga basi, lakini watu wengine wanaweza kufunga kupitia kwa striker. Mlinzi Joash ONYANGO hatakuwa sehemu ya mchezo katika mechi ya kesho na hatujafanya naye mazoezi kwa siku mbili hizi takriban. Nafikiri masuala yake uongozi unaojua na unawafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama technical hatujakuwa naye mazoezini katika siku mbili hizi.
Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisheni tena timu zinashakaribisha. Yes, karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao KMC, zote kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Septemba 7, 2022. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukizungumza na makocha pamoja na manahodha ama wachezaji wenye ushawishi kwenye vikosi vya timu hizo. Wanakwenda wanazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo husika na pia kutuma ujumbe kwa mashabiki wa NBC Premier League pamoja na mashabiki wa timu zao. Kwa kuanzia tuko na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola akiwa ameambatana na nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Wao wanakwenda kutueleza wamejiandaje kwenda kuivaa KMC na mambo mengine ya usuyo mchezo huo wa kesho. Karibu Selemani Matola, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kiukweli tunamshukuru Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC. Lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Au ukimtoa Joash ONYANGO, timu nzima ipo kambini. Kwa hiyo hatuna mtu hata mmoja ambaye atakayekosa katika game ya kesho isipokuwa ni Joash ONYANGO ndio hatupo naye mazoezini peke yake.